Mama, mam, mother wa mine.
Yo!
Aya, mama, kwani umemaliza?
Kwani ilikuwa nipakishe? I eat to finish.
Mama na yangu.
Wewe ulisema aje?
Aje mama?
Si nilikwambia paki napika na ukasema tunaenda kukula ya kina Shiko. Lolaho mwana uno. Mimi nimekakaranga na kamekuwa kasuri na kanalenya kako na mafuta na nikatamu. Mimi nimekula nikakamaliza. Wewe umekataa tunaenda kukula wapi? Kwa kina Shiko. Mimi nimefinish yote.
Yote kabisa mama.
Nakwambia nimekula yote na nikagwea sufuria hivi na ukali supu ya mwisho. Hakuna kitu imepaki, si unaona hata. Hakuna hapa kitu ndani.
Mama, tamaa iliua fisi. Mama, tamaa iliua fisi.
Sasa kukula tu aka kanyama nimeletewa nikamaliza ndio unaniita mimi ni fisi. Turufosa, si nilikwambia upaki tupike tukule ukaniambia aje? Eh? Si uliniambia ati yenye iko kwa kina Shiko wamepewa mingi, wewe wamekuita ukule huko. Hivyo sivyo ndio vile umeniambia. Alafu nakuja hapo unaanza kuniambia yako ati tamaa iliua fisi. Eh?
Mama, wewe jua tu nini, tamaa iliua fisi. Na hata hivyo ndo tunasomanga kwa hiyo kitabu ya Kiswahili Itukuzwe ya shule. Tamaa iliua fisi akavunjika mguu akaanza kutembea hivi. Mama, unajua ni nini? Mama, unajua ni nini?
Wewe nilikwambia ukiwa na chambo kujanga na unararua mara moja shwa. Usiniharibie kwa mastare na nimeshiba hivi. Kama uko na jambo sema mara moja. Sikunipeleka peleka kwa misemo zenyu za shilingi 2 ati tamaa nyoya nyonye. Eh? Kama uko na jambo Turufosa sema haraka kabla nikusape kofi. Maneno toke mbio kama typewriter. Kumpafu. Ni nini utashindia tu hapo mama tamaa iliua fisi? Mama nikwambie. Na si uniambie. Kwani unangoja upigiwe kengele ndio useme?
Mama, unaona hiyo nyama umekula? Ni Njoro ameua dogi.
Hey, Nyasaye Baba.
Njoro ameua umbwa ya kina Manu, wakaenda wakachinja, alafu akaanza kutembezea watu nyama ati anauza. Mama, hiyo nyama umenunua 50 bob, karibu nyama mingi hivi ni nyama ya umbwa.
Turufosa, sema ukweli ama tu ni wivu kwa sababu nimekula nyama yote. Turu, sema ukweli.
Tu mama, tu. Mama anasema ukweli. Mama, hiyo umbwa ni ile ya kina Manu yenye mamake alikujanga hapa akisema ati umbwa yao imepotea, siku mbili zimeishanga. Mama, hiyo ni umbwa ya kina Manu. Unaona mama, tumeenda na wakina nani Shiko, tumefatanga Njoro. Tukapata mama penye anaenda huko karibu na kwake, kwa sababu mama Shiko alikuwa anasema ati vile anauza nyama ya bei rahisi, twende wamuongezee ingine. Mama, tukamfuata Njoro, tukamfuata, tukamfuata, tukamfuata. Kufika tu kwake hivi mama, hey, mama, tuliona kichwa ya dogi, tukaona na miguu. Na tukaona akifungua ndoo hivi karibu na penye ameweka hiyo kichwa ya dogi na miguu. Mama, tukajificha kwanza, tukataka kuona anafanya nini. Mama, kidogo kidogo tukaona, unaona hapo karibu mahali alikuwa ameweka kichwa ya dogi na miguu. Hiyo ndo akafungua akaanza tena kutoa nyama zingine akiweka ndani ya karatasi. Mama, na haikukuwa kichwa moja, ni vichwa za dogi mingi hapo mama. Mama, hapo ndo tukajua ni nyama ya dogi. Bora yake mimi sikukula. Mimi hata sikukula, hata akina Shiko hawakukuwa wamepika bado. Hawajakula.
Abaye Nyasaye wange. Ei, Mungu wangu, baye Turufosa wakhamborerekho khare khare, wakhamborerekho khare khare. Ei, Turufosa ungeniambiako mapema sasa hii ni nini? Hey! Hey, Turufosa baye ungeniambiako mapema sasa hii ni nini nimeweka kwa tumbo yangu kweli?
Mama, hata sisi ndo tumejua tu saa hii.
Ei, Nyasaye.
Na mama, si ungengoja yako tu hata kidogo.
Ei, Nyasaye Baba. Ei, ei, ei.
Wewe unaletewa tu nyama pa, umeshaweka kwa sufuria, pa, umeshapika, umekula mpaka umelamba nini sufuria.
Ui. Ei, ei, ei.
Mama, si ungojengeko kitu. Si ungengoja kidogo. Ona wakina Shiko hata bado tangu wauziwe. Na ndo walikuwa wa kwanza, hawajapika, hawajakula. Mama, wewe na wewe ni tamaa tu, mama, tamaa. Tamaa tu, unadhaningi tu ati mtu atakuja kwa nyumba akupate akule na wewe. Tamaa mama na uchoyo.
Funga mdomo, toka nje, toka mbele ya macho yangu. Mchoyo ni wewe na watu wa kwenyu. Kumpafu.